Karibu tena katika channel iko pendwa kabisa ya SAS Online Media. Kubwa kabisa ambalo limenifanya nirejee hapa ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba. Lameck Lawi ni rasmi ajiunga na wana Msimbazi. Taarifa ni kwamba beki mzawa Lameck Lawi amekuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club katika kipindi hiki cha usajili wa kuelekea msimu mpya wa 2024-25. Lawi ametambulishwa rasmi Msimbazi akitokea katika klabu ya Coastal Union aliyotumikia kwa juhudi kubwa msimu uliopita na kufanikiwa kuwa sehemu kubwa ya wachezaji ambao waliipeleka klabu hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa iliyoandikwa kupitia Simba App ambayo imeambatana na utambulisho wa mchezaji huyo imeeleza kuwa karibu unyamani Lameck Lawi. Klabu ya Simba imefanikiwa kumsajili mlinzi wa kati Lameck Elias Lawi kwa mkataba wa miaka 3 kukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine mmoja akitokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Lawi ni kijana mwenye kipaji kikubwa na amekuwa ngome kubwa na imara kwenye kikosi cha Coastal Union msimu uliopita, na hicho ndicho ambacho kiliwafanya Simba wavutiwe kuweza kumsajili beki huyo. Usajili wa Lawi ni mkakati wa kujenga Simba mpya yenye ushindani kuelekea msimu mpya wa 2024-25. Lawi mwenye umri wa miaka 18 na umbile la urefu amekuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa kuelekea msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lawi licha ya umri wake mdogo, lakini ni mlinzi mwenye uwezo mkubwa wa kuvutiwa na mwenye mapenzi ya mpira nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu. Hivyo usajili huu wake utakuwa ni tegemeo ambao utaongeza kitu kikubwa katika kikosi, kusaidiana na walinzi wazoefu ambao wapo katika kikosi cha Simba. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika Simba App. Kama utapitia kwenye Simba App, basi utakutana na taarifa ambayo inamhusu Lameck Lawi ambaye tayari ameshajiunga na Simba Sports Club. Licha ya usajili huo, tayari kuna wachezaji ambao tayari wameshaachwa katika kikosi hicho, akiwemo Joselis Miquissone pamoja na Kennedy Juma na wengine kibao ambao tayari wameshaachwa katika kikosi hicho. Na nikwambie tu usiache kusubscribe channel hii ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani na kijamii, kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo yanahusu michezo.